Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina au Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameweza kuposti moja ya video ambayo nitakusogezea hapo mbele, akiwajibu wale wote ambao wanadai ya kwamba Zarina ana fake life. Zarina anapenda kununua vitu vyenye bei ya cheap, anapenda kununua vitu ambavyo ni feki sana. Sasa Zari the Boss Lady amekuja kumjibu Mange Kimambi kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamemsonga sana, wanamzungumza sana kwamba Zari the Boss Lady ana feki sana maisha. Kuhusu mikoba, viatu, nguo anazozivaa ni feki sana. Moja kati ya watu ambao huwa wanamsonga ni pamoja na Mange Kimambi. Lakini kwa wakati huu Zari ameona isiwe kesi. Kuna mkoba mmoja hapa ambao ameweza kuposti kwenye video hii, ameposti listi ambayo aliununulia mkoba huo. Mkoba huu ni wa bei ghali sana, mkoba huu ni wa bei mbaya sana, ni mkoba original, tofauti na watu ambavyo huwa wanazungumza Zari kwamba anavaa vitu feki. Lakini kwenye video hii na maandishi aliyoandika hapa, ujumbe alioandika hapa, amedai kuna siku moja atakuja aposti risiti ya nguo za ndani anazovaa. Inamaanisha Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anavaa vitu vyenye bei ghali sana, ni anavaa vitu original, lakini watu wanamchukulia tofauti, wanadai ya kwamba ni mtu ambaye anavaa vitu feki. Hebu tumsikilize Zarina, tukirejea tuendelee kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Zari the Boss Lady anakizungumza kwenye moja ya video hii.
I'm not even bothering with the filter on this bag. I'm not bothering with the filter on this bag. I've had this bag for many years. And a whole grown-ass man is like, oh, I love how Zari just goes on with her life. She doesn't really, she's holding a fake purse, but she doesn't care. Like, do you guys want us to start moving around with receipts to show you where we get stuff? That is Johannesburg Louis Vuitton, okay? And that is like 35,000 rands, okay? All right? So, like, I can afford to buy cars and properties, and you telling me I can't buy bags because some losers on the internet went saying, oh, Zari's got fake stuff. Nah, fam. Okay, I get it. I'm about to show you receipts of my underwear. How about that? This bag has been moving for years. It goes everywhere, everywhere. Like, stay broke and shut up.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Zari ameamua kuweka wazi kwamba ni mtu gani anavaa vitu gani. Zari pesa ipo, maokoto yapo. Mimi huwa ninashangaa sana watu ambao wanadai Zari the Boss Lady anavaa vitu feki. Hivi can you imagine Zari the Boss Lady labda tuseme anaweza kukosa 500,000 au milioni ya kununua mkoba? Zari the Boss Lady kwa kumtazama tu appearance yake ilivyo, kumtazama tu pesa alizonazo, umaarufu alionao, ni wa kukosa kununua kitu original. Huwa najiuliza sana watu wakimzonga wakidai ya kwamba Zari ni mtu ambaye anavaa vitu feki, Zari ananunua vitu feki, huwa ninashangaa. Lakini kwa wakati huu Zari anakuambia kwamba msipende kuwapotosha watu, msiwapotoshe watu kwamba mimi ninavaa vitu feki, mimi ni mtu wa fake fake life. Zari the Boss Lady anakuambia one day yes, atakuja posti risiti ya nguo zake za ndani, ni jinsi gani alivyowekeza kwenye swala la kuvaa. Zarina bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitukanwa sana, wamekuwa wakizungumzwa sana kuhusiana na kufeki maisha. Haya yote yametokana na baada ya kufanya surgery nyingi. Yani mambo haya yalianzia hapo, wakaamua kuwa wanazungumza hata vitu ambavyo wanavifanya ni fake fake tu, yani ni vitu ambavyo sio original, kwa sababu ametengeneza shape ambalo sio original, ametengeneza shape ambalo ni la surgery. Sasa kila mtu akawa anachukulia hicho kitu kwamba huenda Zarina, huenda Zari the Boss Lady ni mtu wa kufeki maisha, jambo ambalo Zari the Boss Lady amekanusha na kudai sio kweli. Nadhani ujumbe utakuwa umewafikia wahusika wote ambao huwa wanazungumza kwamba Zarina au Zari the Boss Lady kuwa ni mtu wa kufeki maisha. Zari the Boss Lady Ni mtu ambaye anafeki sana maisha, ni mtu ambaye anapenda kuvaa vitu chipu, anapenda kuvaa vitu vyenye bei ndogo, anapenda kuvaa vitu feki. Lakini kwa wakati huu Zari ameamua kuwakomoa. Ameposti listi hiyo ambayo amenunua mkoba huo original kabisa kutoka kwenye kampuni ya LV. Nadhani ni Gucci hawa. Sasa hebu tia maoni yako hapo chini. Je, alichokizungumza Zari the Boss Lady na uhalisia wa mambo ambavyo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, unazungumzia nini kuhusiana na jambo hili la Zari the Boss Lady?